Naitwa Evelyn Nicodemas. Naishi katika mkoa wa Geita, Katoro, FPCT, kanisa la mahali FPCT kwa mchungaji Ana. Ninasali hapo. Mimi niliumwa mgongo tangia nilikuwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 10. Ila mpaka sasa hivi na miaka 20, kwa muda wa miaka 10 tena nimeugua tena mgongo. Ila namshukuru Mungu, ilikuwa sijui mwaka gani, shasahau na kusahau. Baba alinipeleka hospitalini, nikaenda kufanyia x-ray, nikapata matibabu madogo hapo, nikapewa dawa za kutuliza tu, nikatulia kama mwaka mmoja. Kwa baadaye maumivu yakaendelea. Nimekuwa mwaka huu mwezi wa kwanza maumivu hayo yakazidi. Baba akanipeleka hospitalini, ilikuwa mwezi wa 7. Akanipeleka hospitalini, akaniambia kwamba niende Bugando, ikiwezekana nikafanyia operation wa mgongo, uti wa mgongo. Baadaye ni baba tena akanipeleka hospitalini hospitali ya serikali, wakamshauri mpeleke Bugando, hapa hatuna x-ray. Baba akabidi ajipange sasa. Kabla ya kongamano hili nikazidiwa sana, mama akaniambia we nenda tu. Nikamwambia mama, mimi hamna, siendi kwa sababu mgongo unaniuma sana, siwezi nikafika hata huko, nitaenda kuhangaika tu huko kwanza. Sijui kazi, labda kunyanyua maji kama hivyo, vitu vidogo vidogo hapo, labda nitahangaika sana. Mama akaniambia we nenda tu, uponyaji utaupatia huko. Nikasema haya, akanipa nauli na mchungaji akawa ananishauri shauri na watu wengine, nenda uponyaji unapata huko huko. Baada ya hapo nikajiandaa nikaja hapa. Ilikuwa nilikuja huku Jumatano. Jumatano hapo walihubiri tu somo la uchumi, basi Alhamisi wakahubiri somo la Roho Mtakatifu. Katika somo la Roho Mtakatifu akasema tusimame. Mchungaji akawa hapa naomba kuhusu Roho Mtakatifu, watu kupokea Roho Mtakatifu, wafungue mioyo yao kwa ajili ya kupokea uponyaji, wengine Roho Mtakatifu. Mimi moyoni mwangu tu nikadhamiria Mungu aniponye uponyaji, nipate uponyaji hapo. Mungu akanisikia, nikapokea uponyaji. Na mchungaji aliposema watu waliofunguliwa bila kufanyiwa maombi kwa kazi tu ya Roho Mtakatifu watoke mbele, nikaenda pale nikashuhudia kwa ufupi. Kwenye kambi hapa nilikuwa siwezi kunyanyua maji, labda ndoo, labda maji ya kuoga kama hivyo, kulala kwenyewe kwa shida, yani nalala, yani muda umeshaenda sana, yani nikijigeuza hivi mgongo kama vile ndo najikata kabisa kwenye uti wa mgongo. Nilikuwa nahangaika sana kama hivyo, labda kuruka na shimo tu vidogo vidogo kama hivyo, hadi uruke pole pole sana. Sasa hivi najisikia amani kabisa yani mwilini, yani namshukuru Mungu sana. Uponyaji uendelee kabisa. Ndio Roho Mtakatifu nimepokea Roho Mtakatifu. Ilikuwa jana mchungaji akahubiri kuhusu labda kama mtu labda mbegu fulani amepanda, labda itoke, labda na mawazo fulani ya kuwaza kitu fulani, aondoe mawazo hayo. Kweli nikaomba na mimi Mungu anisaidie nipate Roho Mtakatifu. Kwa ghafla tu nikaanza kutetemeka mwili mzima, mikono inatetemeka, machozi yanateremka. Nikajisikia tu, yani nikashtukia tu nanena tu kwa lugha. Mtu kama hivyo. Na leo Mungu akanisaidia tena nikanena tena kwa lugha mbili tofauti. Sasa hivi yani nasikia amani kabisa. Yani nikifika nyumbani kwanza baba wazazi wangu hawataamini, kwanza watashangaa kwa sababu yani nimehangaika mno muda mrefu sana. Yani nashukuru sana kwa hivyo. Wanajua kabisa hadi kanisani muda mwingine nilikuwa namwambia mchungaji mimi siji naumwa. Waimbaji labda naambia nendeni tu muimbe, mimi naumwa, labda kama kuna mkutano naambia nendeni tu, wanasema njoo tu uimbe, Mungu atakuponya kwa kumtumikia hivyo hivyo. Naenda naimba hivyo hivyo kwa shida, ila namshukuru Mungu kwa hilo. Kijana ambaye hajafika kwanza, yani namuonea kwanza huruma, pia nampa pole sana, kwa sababu vitu kama hivi sio vitu vya kupuuzia sana. Makongamano mengi watu woga wanapata uponyaji sana, yani wanafunguliwa katika jinsi yani tofauti tofauti. Kuna huyu unakuta na labda naugua mapepo, labda wewe na tatizo fulani, anapata uponyaji kwa makongamano haya haya bila kutegemea. Na labda kama kuna nguvu fulani labda imewafunga, Mungu awasaidie, labda waombe kabisa maombi ya rehema mbele za Mungu, pia wapate yani kibali tena, labda ikitokea kongamano tena nyingine waweze kufika.
Kufika kwayo.
Yamenijenga sana tu yani kwa muda, yani yamenijenga sana. Kama labda ile somo la uhusiano na uchumi, Uchumi najifunza vijana tusikae tu bila kazi, kufanya kazi, kushughulika kwa kila jambo lolote, yani kujishughulisha na kazi mbalimbali.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Yeah. Usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, usiyeshindwa